Majina yangu naitwa Doris Maximilian Chacha, ni diwani wa viti maalum halmashauri ya mji wa Tarime. Niko hapa tawi la Masurura, nimekuja kuonana na vijana. Wakati ninakuja kwa mara ya kwanza walisema wana changamoto ya mipira. Nimefika kwa ajili ya kuwaletea mipira kwa ajili ya michezo. Kama tunavyojua michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo vijana hawa wako vizuri kabisa, wamepokea mipira na wameniahidi kwamba wataendelea kufanya mazoezi na michezo mbalimbali wakiwa ndani ya Masurura kwao. Ni vijana wazuri kabisa, wanapenda michezo na nasikia timu hii karibia kote wanaiogopa, lakini ninapenda niendelee kuona wakifanya michezo yenye amani. Michezo inaleta urafiki, wanapokutana wanakuwa wamoja. Lakini tunaendelea kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi aliyoyafanya makubwa, miradi mingi. Hapa niko tawi la Masurura, lakini miradi ni mingi ambayo iko hapa, kiwepo zahanati na miradi mingine mbalimbali. Kwa mimi nawapongeza sana vijana hawa, ninawaombea kwa Mungu waendelee kuwa na afya njema.
Hapo najua walipo wana machozi ya furaha kumuona mpira ambao umewaletea, kwa sababu kwa tumetaabika sana. Ukiona nyasi zilikuwa zimeanza kuchipukiza. Yafata miezi sasa hatujapata fursa ya kuuma hapo kucheza mpira. Masurura ni timu kubwa sana. Tunakushukuru sana, Mungu azidi kukubariki. Cha kukuhasa usio mbali na sisi. Pia tunaomba radhi sana kwa changamoto zilizojitokeza hadi wewe kuweza kufika hapa. Tuombe radhi sana viongozi wangu wa ngazi za juu kwa sababu ni changamoto pia. Alafu kitu kingine itabidi watusamee tu bure. Wengine ndo awamu yetu kwenye uongozi ya mara ya kwanza. Kwa sababu vitu vingine hatujui process gani tufuate, lakini kupitia haya naamini tunajifunza zaidi. Kwa hiyo si tunakuomba sana usiwe mbali nasi, tushike mkono, tusupport. Vijana wengi wana vipaji lakini hawapati fursa za kuonekana. Kupitia hii michezo kitutembelea, tukipata nafuu ya kuonekana angalau, basi vijana.
Najiita Nchama. Nafurahia sana kwa ujio wako, maana najua sasa hivi vijana hata jioni watakuwa na pasha hapa, mambo yao yatakuwa vizuri.
Kwa majina naitwa Joseph Peter Paulo, ni katibu wa vijana mstaafu, kwa sasa ni mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Nyandoto, lakini natokea tawi la Masurura. Lakini pia upande wa michezo na hawa vijana, mimi ni meneja wa timu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kutuletea mipira kama hii. Kwa hiyo itatusogeza hawa vijana, tumewakuza sisi wenyewe nikiwa kama kapteni wao, na mpaka sasa wanaendelea na mazoezi, na mimi pia siku moja moja nikipata nafasi huwa tunajumuika nao. Kwa hiyo bado tutaendelea kupiga matizi, na hii mipira naona ni migumu sana, tuendelee tu kuitunza vijana. Awi hapo hivi ukanda unaotuzunguka hivi hamna timu inayotusumbuaga hapa, si ni kweli?
Ndio.
Masurura FC ndio sisi, na sisi ndio wenyewe, na wenyewe ndio sisi.
Ndio sisi.
Tunapatikana Masurura, karibuni sana.
Mheshimiwa Doli kwa ujio wako, maana sisi wengine ingawaje tulikuwa hatuna taarifa, lakini tunashukuru vijana walikuwa hawana mipira na walikuwa wamekaa sana, wengi wao walikuwa sasa hawana kazi zozote, ila kwa kuwa umetuletea hii mpira, hata sisi macho yetu yatafurahia, maana tulikuwa tumekaa muda mwingi sana. Mimi nashukuru sana. Kwa majina naitwa Chacha Mwita Nyamwanga, ni katibu mwenezi tawi la Masurura.
Mzee wa mitano, si nini mitano. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza nikushukuru Mheshimiwa Doli. Mimi ninafurahi sana baada ya kuwa umewaletea vijana mpira kama hii. Kwanza mipira ni afya, lakini vile vile mipira inatutengenezea kutengeneza jumuiya ya vijana kwa pamoja, lakini vile vile michezo huleta hamasa ya mahusiano. Mimi nikushukuru sana. Tendo kama hiki unapokifanya, unakifanya kwa ajili ya kuwajenga vijana wetu. Sasa na mimi niseme tu kitu kimoja, vijana, huyu ni Mheshimiwa Doli amewapa hii mipira. Cha kwanza nahitaji muitunze, na baada ya kuitunza ndipo mtaendelea kuwa na mawasiliano mazuri ambayo muda fulani ukifika mnaweza mkasema, Doli, tunaomba tena mpira mwingine. Lakini sasa mipira miwili halafu nyinyi mkafika tu mkaivuruga vuruga, hapana. Muitunze vizuri. Na niombe sasa viongozi wa vijana tangu nyuma, Viongozi wetu wa ngazi za juu, hasa hawa mheshimiwa madiwani, wabunge, wamekuwa wakitusaidia sana vifaa vya michezo, lakini mna matumizi mabaya. Halafu hizi jezi, hii mipira, naomba muitunze, muitunze kwa sababu ni mali yenu. Lakini niwaombe sasa, Mheshimiwa Dori, hawa vijana waendelee kuwashika mkono, na ningependa sana niseme uwe mlezi wao. Sijui kama mnalipokea. Mimi nikuombe tu kwamba uwe mlezi wao, watunze, wana mawasiliano mazuri.
Magori Marwa, katibu wa tawi la Masurura. Mimi nimepokea na nimewasamehe sana vijana kwa sababu wameomba samahani kwa makosa yaliyojitokeza, na mimi nasema tumewasamehe bure. Lakini siku zingine mwe mnazingatia muda na protocol.
Ulichokifanya. Lakini sasa msemo wa mwenyekiti, hao vijana huwa wanapenda michezo sana. Wanapenda michezo sana. Sasa naomba washike mikono ili wakiwa na shida mnawasiliana nao. Waendelee kuwashika mikono, uwe mlezi wao ili waone kama watasogea sogea kidogo. Ligi kama hili anzishwa hapa, ina maana wangekuwa wameshikwa mkono na mpira ya kutosha. Yaani wangeshiriki. Huwa nawaamini. Na mimi ndio mwenyekiti wao wa timu. Mimi ndio mwenyekiti wa timu, ndio bosi wao.
Mipira tutaendelea kuleta mizuri zaidi, usiwaze.
Na vingine vitakuja. Baada ya kusema hayo, kutakia shughuli njema mama.